Kesha la asubuhi Disemba 22 ya mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo. Tunalitukuza jina lako. Tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi. Tunapojifunza somo hili, ukatusaidie tuelewe hiki tujifunzacho katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema mauti haitakuwapo tena. Ufunuo 21 aya 4 inasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Nyumbani kwa waliokombolewa hakutakuwa na machozi, misafara ya mazishi, wala beji za maombolezo. Wala hapana mwenyeji atakayesema, mimi mgonjwa. Watu wakao humo watasamehewa uovu wao. Isaya 33 aya 24. Mkondo mkuu mmoja wa furaha utaendelea kumiminika na kuongezeka kadiri milele inavyopita. Tuzingatie kwa uangalifu sana heri ya baadaye. Hebu imani yetu ipenye kupitia kila wingu la giza na kumtazama yule aliyekufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Amefungua milango ya paradiso kwa wote wanaomkubali na kumwamini. Hebu matatizo ambayo yanatuumiza sana yawe masomo ya kujifunzia, kutufundisha kusonga mbele kuelekea kuifikia tuzo ya wito wetu mkuu katika Kristo. Hebu tutiwe shime na wazo kwamba Bwana anakuja hivi karibuni. Hebu tumaini hili lilete furaha mioyoni mwetu. Tunaelekea nyumbani. Yeye aliyetupenda sana hata kufa kwa ajili yetu ametujengea mji, Yerusalemu mpya, ndiyo mahali pa mapumziko yetu. Hakutakuwa na huzuni katika mji wa Mungu. Hakutakuwa na kilio cha huzuni, wala wimbo wa matumaini yaliyovunjika na mapenzi yaliyozikwa havitasikika kamwe. Hivi karibuni mavazi ya huzuni yatabadilishwa kuwa mavazi ya harusi. Hivi karibuni tutashuhudia taji ya mfalme wetu. Wale ambao maisha yao yamefichwa na Kristo, wale ambao katika dunia hii wamevipiga vita vizuri vya imani, wataangazwa na utukufu wa mkombozi katika ufalme wa Mungu. Haitachukua muda mrefu kwetu kumwona yeye ambaye ni kiini cha matumaini yetu ya uzima wa milele. Na katika kuwepo kwake, majaribu yote na mateso ya maisha haya hayatakuwepo. Angalia juu, angalia juu, na ruhusu imani yako kuongezeka daima. Hebu imani hii ikuongoze kupitia njia nyembamba inayopitia malango ya mji wa Mungu kwenye utukufu mkuu, mpana, usio na ukomo wa siku za usoni, ambao ni kwa ajili ya waliokombolewa. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, hii ni Desemba 22, mada ikisema mauti haitakuwako tena. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nasi sasa na hata milele. Amina.